Ũtenda ata? Ũla ũtenda ata? 1 meter.
By the way, 1 meter nĩ important. Ĩkoneka na
So we need only one. Na Kasolo, nĩ mũnini no move na kyaku va.
1 meter
Kila mtu ataonekana. Kamera hiyo na 360.
Nake wa move va.
Ĩkala yote. Vau, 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 mwende na.
No, when I get statement,
Then you can give it back, eh?
Okay. Na no, we go, we go, please. Hebu fanya, lakini mbele ufanye hivi. Mbele fanya hivi. Wewe, fanya, tunashika huyo. Yeah. Tunashika mtu enda nyuma.
Wako tayari?
Please. Thank you. That is good. Now we can do it.
Let me take this opportunity to thank you for coming. We are now ready to start off, and I think we are basically depending on Parliament and MCAs only from Machakos County. They are all here. So we wanted to know. Oh, and the governor of Taita Taveta, who has come in as a special friend of this community.
Eastern region on the cooperation agreement between Jubilee and Wiper parties. We, the elected leaders from Lower Eastern Region, unanimously and without undue regard to our party affiliations, fully and unreservedly support His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka in his wise decision to formalize a working relationship with His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta's Jubilee Party of Kenya. The signing of a cooperation agreement between JPK and the Wiper Democratic Movement Kenya lays a firm foundation upon which to build a strong unity of purpose between members of the two political persuasions and their affiliates, beginning with their solid basis in the Mount Kenya region and Lower Eastern region and beyond. This agreement is calculated to set the stage for an all-inclusive exercise by like-minded Kenyans across the country and transcending political party affiliations to weave together an indivisible One Kenya movement to decisively address the challenges of our time and lay a firm foundation for national stability. In our region, the signing of the cooperation agreement is a loud and clear call to focus our leadership and our people in the right direction. It is a call to duty for all leaders to push for a cessation of reckless political hostilities and instead refocus our energies to sensitize and mobilize our people to appreciate and embrace the dividends that come with the agreement. Our community can't wait any longer for the completion of stalled development projects. Our people can't wait any longer to be ably represented at the national table where important decisions on the destiny of our nation are being made. The signing of the agreement opens a window for the fast-tracking of several important National Vision 2030 flagship projects in our region. These projects include and are not limited to the Konza City, the Umaa Dam, the Thwake Dam project, which is at 35% completion. And on that dam, the water pipeline from Thwake Dam to Konza City is a priority phase which would create the necessary synergy between the two grand projects with attendant opportunities for businesses and employment. Three, unlocking the gridlock in the construction of the High Grand Falls Dam on River Tana at the border of Kitui and Tharaka Nithi counties. This is billed as the second largest multipurpose dam in Africa and will mitigate the perennial flooding crisis and open opportunities for mass irrigation schemes in Kitui, Tharaka Nithi, Garissa, and Tana River counties. Four, the completion Of the grand highways, including the Kibwezi, Kitui, Migwani Road and the Kandwea, Gatunga, Maua, Isiolo Road. We thank the government of His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta for initiating many road projects in our region, including the Sultan Hamud Kasikeu Mumela Road, among many other projects. We are appealing to the President and our leader, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, to make arrangements to commission the Kibwezi Kitui Migwani Road and launch the construction of the Kandwea Gatunga Maua Isiolo Road. As the duly elected leaders representing all shades of opinion from the Lower Eastern region, we want to firmly and unequivocally restate that His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is the only leader with authority from our region to sit with His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta to negotiate for the interests of our community. We now call upon the clergy, the business community, professionals, and politicians from all corners of the region to rally behind our leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and support him to push forward the development and political agenda of our community. And for the avoidance of doubt, and this is important, our leader is not looking for a government job. He is keen and resolute about leading this country alongside other like-minded leaders. In this regard, we, the undersigned, and this statement is signed by more than 45 elected leaders, in that list more than 17 members of parliament, that we, the undersigned, have endorsed His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka with the support of other Kenyan leaders and communities to run for the presidency in 2022. We are not ignorant of divergent views in our region, which are unfortunately being expressed through insults and character assassination. This route of insults and assassinating the characters of other leaders is very alien to the political and social DNA of our community. That's not the way we transact our business. We call to order those behind the insults and encourage our people to refuse to be used to insult leaders by a small clique of political brokers whose main and sole agenda is to auction our community to the highest bidder for personal selfish gain. Our people are known and respected for their humility and for their love for peace. Those with divergent views, and we know they are there, and those who are aggrieved by the direction given to us by our leader are at liberty to table their issues for discussion through mature and respectful channels. We cannot afford to send the wrong impression that our community is divided, because it is not. I thank you.
Thank you very, very much. Now, for the benefit of other Kenyans, we have Swahili.
Kama viongozi ambao tumechaguliwa kutoka Lower Eastern, tunasema hivi bila kusita ya kwamba Kalonzo Musyoka ama Daktari Kalonzo Musyoka ambaye ndiye party leader wa Wiper, yeye ndiyo kiongozi peke yake ambaye Tumemkubalia ama tumemkubalia aweze kubeba mamlaka ya kukaa katika meza ya majadiliano pamoja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Alafu pia tunauliza viongozi wa dini, tunauliza pia wanabiashara, wasomi pamoja na wanasiasa kutoka kona zote za sehemu hii ya Mashariki ya Chini kuweza kumuunga mkono Daktari Stephen Kalonzo katika mambo ya kuweza kusukuma maendeleo na pia siasa za huku Ukambani. Na ndio tusiweze kukaa tukiwa na tatanishi mambo ambayo tumekuwa tukisikia. Tungependa kueleza hapa kwa uwazi ya kwamba Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo hatafuti kazi yoyote ya serikali. Yeye umakini wake ameweka ili kuweza kuona kwamba nchi hii pamoja na viongozi wale wengine ambao wanatamani nchi hii ikaweze kuwa njema, ili akaweze kuangalia walete uongozi bora. Basi sisi ambao kama ni viongozi wa Ukambani ambao tumechaguliwa, tumeweza kusema ya kwamba tunampeana Daktari Stephen Kalonzo pamoja na kuungwa mkono na Wakenya wale wengine na viongozi na jamii zote, tunampeana yeye kuweza kusimama katika kuomba kiti cha urais mwaka wa 2022, 2022. Niseme ninapomaliza, niseme ya kwamba kumekuwa na mambo ambayo hayapendezi katika siasa. Wengine labda hawakupenda jinsi ambavyo Mheshimiwa Kalonzo aliingia, aliweza kuweka sahihi, labda hawakufurahia. Kitu ambacho tunaomba watu wajue ama Wakenya wajue, hao ni watu wachache labda ambao wanaweza kuwa wana matusi kupitia mitandao ama kupitia kuzungumza. Niseme ya kwamba yule ambaye anajisikia ya kwamba hakufurahia jambo hilo, yeye anaweza kujitokeza na kusema, lakini Wakamba hawajagawanyika ama watu wa Lower Eastern hatujagawanyika, isipokuwa ni wale watu ambao wako na interest kidogo kidogo. Tumeweka sahihi hapa na tunauliza watu wetu ya kwamba jinsi ambavyo walituchagua sisi kama viongozi wao, wakaweze kujua kuweka makubaliano ama mwelekeo ambao tunawapatia kupitia tukimsupport Daktari Kalonzo Musyoka ni mwelekeo thabiti, ni mwelekeo mzuri, na wasiwe na wasiwasi, kwa maana kila jambo tunaliangalia na kila jambo limeangaliwa kwa umakini sana, na yule ambaye anajisikia hapendi asishawishi wananchi kuanza kutusi wengine, kwa maana kabila hili ama watu wa huku sisi hatujui matusi na wala huwa hatutukanani, na tunaomba tukaweze kumshika Kalonzo Musyoka mkono ili maendeleo yakaweze kuja katika sehemu hii ambao tumebaki nyuma kwa kiasi. Asante.
To be able to take those questions on our behalf. Any questions? Junior?
Take the questions.
If at the point where, first and foremost, it's important we say that the negotiations about a pre-election or a post-election are ongoing, they have not been finalized. And if it comes to pass that the cost of promoting Wiper and Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is the loss of my seat and that of Mheshimiwa Mbui, is in fact a very small sacrifice to pay for the community and for Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you. Lazima tukubali kwamba kuna watu wataongea sana kuhusu uongozi wa Wiper, lakini hakuna mahali utapata kwamba sisi viongozi wa Wiper na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameleta utata katika uongozi wa County Assembly. Wale ambao wako na shida katika County Assembly zao wafanye kazi ama watatue shida hizo bila kumleta Kalonzo Musyoka katika shida zao, kwa sababu hiyo ni kisingizi wanakitumia Ili kuleta utata ama kuonyesha kwamba Kalonzo Musyoka hapendi maendeleo. Na ni jambo ambalo tumelizoea, lakini saa hii tunasema lazima likome. Ule ambaye hajafanya kazi atabeba msalaba wake mwenyewe, na Kalonzo Musyoka hatawekwa katika kishawishi ama katika maneno haya ambayo yanaendelea katika uongozi wa counties. Asante.
My final question. In the last few general elections,
For nothing short of the top seat. Now, it's important you do your maths. Kalonzo Musyoka, and from Ukambani alone, commands 2.5 million votes. And therefore, and I've just mentioned just Ukambani region, even without the diaspora, our own mathematics show that it is time for the rest to support us and not the other way around. And we will put him out to the public and we will request for the support. And therefore, even in these negotiations we are doing, we are saying the best option is him. And therefore, we expect everybody to support us because we have been supporting them. And nothing short of it. And the community wants nothing short of it. Our instructions as the technical team and advisors is nothing short of presidency. Thank you.
Stephen Kalonzo Musyoka kũthi ũkwatana na mũtongoi Uhuru Kenyatta, na ĩndĩ aikwatany'a kyama kya Wiper vamwe na kyama kĩĩ kya Jubilee. Kwĩkĩa saii nthĩnĩ wa mũvango ũsu wa kũkwatany'a Wiper na Jubilee, Akenya maitũ, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa kuma yu kũi na mbee, nĩtũtonya kũneena na wasya ũmwe, na mũno mũno twambĩĩe kwamba ũkwatany'a andũ ma Ũkamba vamwe na andũ ma ngwatanĩo ya mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Nĩ ĩvinda ya ũkwatany'a andũ maitũ na tũineena na wasya ũmwe, na tũyĩtĩkĩla kana nthĩnĩ wa mũvango ũũ nĩvo tũtonya ithyĩ ta andũ ma mbaĩ ya Mũkamba mese kwĩkala mesanĩ kũla syĩndũ ivangawa. Nĩvavikie ĩvinda yitũ naitũ twĩkale vau mesanĩ ĩsu nĩ kenda tũvange syĩndũ twĩ vamwe. Kwĩkĩa saii lelũ ala maitũ maendee, ta lelũ wa Kibwezi, Kitui, Migwani, na malelũ ta Sultan.
Hapana. Lakini sema hii kitu inaweza songa. Sema. Juu yenu inaendanga aje ndio hii?
Inaenda hivi.
Hivi.
Ilipata hii barabara.
Ona ko nĩlilikana kana wĩ bro.
Kĩtombeke.
Ngwende bro.